Nawapenda sana wana wa Mungu. Ashukuriwe Kristo atupaye uzima. Niko Yerusalemu. Nilisafiri salama, familia yangu iliwasalimia. Lakini pia leo baba, nimeongea na baba askofu akiwa safarini kwenda kwenye huduma. Amewasalimia sana. Pokeeni salamu zake. Kwa hiyo niko hapa kwa tukufu wa Mungu na kwa sababu ya mapenzi yake amenijalia kuwepo nami nimejisikia vizuri sana nikiwepo kwa mtangulizi wangu. Huyu mimi ni mkubwa kwa umri, ila yeye ni kaka yangu. Unaweza ukashangaa kaka anakuwa mdogo. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye aliyetangulia Nazareti, mimi nikafuata. Yeye ndiye aliyetangulia kwenye kiti cha ukatibu jimbo, mimi nikafuata. Sasa ni mtangulizi wa kila hatua. Na Meatu bado. Meatu na Meatu tena. Itakuwa imepita kipimo. Yesu asifiwe sana. Ehe. Niko hapa kwa kaka yangu. Ninamshukuru Mungu kwa uwepo wake mahali hapa, kwa sababu ni mpango wa Mungu akawepo hapa, na mimi leo niko. Amen. Mbona mmekasirika? Mbona kuna hasira eti? Ngoja mimi nicheke sasa, labda nikufanye ucheke. Kwa maana hiyo nimekuja kwa ajili ya mikutano ya Pentekoste. Nimshukuru Mungu, jana tulikuwa juzi tulikuwa Bukundi, jana tukawa Ngoboko. Nimeiona kazi ya Mungu kwa kanisa hili la Meatu. Kuna watu wanapiga kazi. Nilikuwa na rafiki yangu mchungaji, kumwambia huku tuko chuoni tunaendelea kujifunza mambo. Kuna watu hawana mzaha wanapiga kazi, na mimi nikachukua huko. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu wana Meatu. Mungu awabariki sana kwa ujumla. Tuendelea kutambulishana kama alivyosema baba mchungaji kiongozi. Mungu abariki mama mchungaji na mama zangu, Mungu awabariki sana. Viongozi wote na heshimu kwa wito wenu, Mungu awabariki. Tuko pamoja katika juma hili. Na wakati nauliza uliza Bwana niseme nini? Kwa kweli nilipata shida kwa sababu nakuja kusimama za mbele ya askofu wangu. Si unapata shida kidogo. Na ubinadamu unaingia kidogo, si ndio? Lakini nikasema Bwana nipe wewe kitu cha kusema na wana Yerusalemu na kanisa la Meatu kwa ujumla. Mungu akasema kwa sababu ni Pentekoste, usipite kwingine, zungumza habari ya Pentekoste, si ndio? Ni Pentekoste Bwana, na wa Pentekoste wanahitaji chakula cha wakati. Basi na mimi napenda nipite hapo. Katika siku hizi tulizo nazo, naomba tuzungumze kwa habari ya Pentekoste na Roho Mtakatifu. Pentekoste na Roho Mtakatifu. Hicho ndicho tutazungumza, na Mungu wa mbingu na nchi atakuwa pamoja na sisi. Na nikualike sasa uende pamoja na mimi hatua kwa hatua tunapoweka msingi huu wa mafundisho yetu katika siku na ya leo na muda huu. Nazungumza habari ya Pentekoste na Roho Mtakatifu. Ni kama mambo mawili ama nimetamka mambo makuu mawili mahali pale. Sisi tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste. Lakini sikukuu ya Pentekoste ina ujumulisho wa tukio kuu la Roho Mtakatifu. Hilo nalo ni muhimu sana kulifahamu sisi kama wa Pentekoste. Na unaposema Pentekoste ni vizuri niguse mahali pale.
Ninaweza nikaamini wengine kumbe waliokoka jana tu, hawajaijua hii. Na mimi naomba niguse hii. Pentekoste ni nini basi? Unapozungumza neno Pentekoste, kwa kawaida tunaelewa ya kwamba unatumia Pentekoste, unatumia lugha ya Kiyunani Pentekoste, ambayo ina maana ya 50. Kristo Yesu asifiwe. Ina maana ya 50. Ilikuwa hii 50 maana yake nini? Ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Walikuwa wakiisherehekea hata kabla ya Yesu hajaja. Kwao ilikuwa inasherehekewa kama sikukuu ya mavuno. Kulikuwa na sikukuu kama 7 kwao Wayahudi ama Waisraeli. Kati ya sikukuu hizo zilitanguliwa na sikukuu kadhaa, ikiwepo sikukuu ya Pentekoste. Yesu atusaidie sana. Ilianza Pasaka, wanaisherehekea. Zinapita siku 14 wanasherehekea sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wakikumbuka jinsi gani waliondoka Misri, walivyokuwa wakienda njiani kwa haraka walitoka. Lakini Pasaka walikumbuka jinsi gani Mungu aliwakomboa na kifo kutoka na yule mhalifu aliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri kwa kupitia damu ya mwana kondoo iliyowekwa kwenye miimo ya milango yao, wao wakapona, na yule malaika mharibu alipita juu, wakakombolewa. Kwa hiyo inaitwa Pasaka kwa maana ya Passover kwa lugha ya Kiingereza. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokuwa wameingia kwenye mji wa ahadi, walipaswa kuikumbuka hiyo, walifanya sherehe. Zinapita siku 14, kwa sababu Mungu aliwaambia wataondoka kwa haraka na wataandaa mikate isiyotiwa chachu, kwa maana hiyo watakula safarini, maana hapatakuwa na muda wa kukanda unga mpaka uumuke. Kwa maana hiyo ilipita siku 14 wakiwa kwenye mji wao wanaisherehekea hiyo sikukuu. Tuko pamoja wana wa Mungu? Tunaenda polepole na tunaweka hii ili tukaende vizuri, si ni kweli? Aha, lakini baada ya mikate hii isiyotiwa chachu, sherehe hiyo ilipopita, walitembea kwa majuma sita. Majuma sita baada ya hiyo hayo majuma sita yaliwapa nafasi ya wao kuvuna mazao yao, maana yalikuwa yameiva. Wakati wanasherehekea mikate isiyotiwa chachu, Biblia inasema ilikuwa ni wakati wa mavuno ya kwanza kwanza yameiva, na hasa shairi kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni malimbuko. Baada ya majuma sita, hawa watu walikuwa shambani wanavuna, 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 wanavuna. Wakati wamemalisha mavuno hayo, wanakamilisha mavuno, wanasema tunaenda kwa Bwana kusherehekea sikukuu ya Pentekoste. Na ilikuwa ni siku 49 ya 50 wanasherehekea kutoka sikukuu ya kwanza ya Pasaka. Amen. Amen. Ndo maana inaitwa siku, inaitwa 50. Ndiyo maana yake. Kristo Yesu atukuzwe sana. Kristo Yesu atukuzwe sana. Sasa sisi na mambo haya, hebu nenda kaandike tu mambo ya Walawi 23 mstari wa 5 hadi wa 6, lakini utaruka tena na utasoma mstari wa 15 mpaka 16. Hiyo sikukuu za walizokuwa wakizifanya utaziona mahali pale. Ninajenga msingi, mpendo wangu. Amen. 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 Kwa maana hiyo walipokuwa wakisherehekea namna hii, wameendelea na hizo sikukuu kila muda, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka walikuwa wakiendelea nazo, wakiendelea kumtukuza Jehova kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kwao, kwa ukombozi wao kutoka Misri, kwa jinsi Mungu alivyowapa mavuno wakati Wakiwa kwenye nchi ya ahadi wanamshangilia Bwana kwa namna hiyo. Mwokozi atukuzwe. Sasa sikukuu ya Pentekoste ilipotimia ilikuwa ya mwaka. Naposema ya mwaka, maana yake miaka mingi imepita, si ndio? Tangu waingie hapa. Jaribu kukuleta hapo kwa pamoja. Ya mwaka 33 baada ya Kristo. 33 baada ya Kristo. Hii ndiyo ilikuwa imetia fora ikavuka mipaka. Sema ikavuka mipaka. Ikavuka mipaka. Haikuwa ikatengenezwa ikawa sio ya kitaifa. Mungu akaifanya iwe ya kimataifa. Sio ya kitaifa. Mungu akaifanya iwe ya kimataifa, iwe ya ulimwengu wote, waione, waifahamu. Nayo ilikuwa kwa siku ile ile ya 50 baada ya Pasaka. Waisraeli wanarudi tena Yerusalemu kwa ajili ya sherehe kama desturi yao ilivyo, kwenda kumtukuza Mungu kwa ajili ya mavuno aliyowapa kwenye nchi yao hiyo ya ahadi waliopewa na Mungu kama ahadi, kama urithi wao. Mwaka huu ukawa tofauti. Hebu tuende tukasome sasa Biblia ili tuiangalie vizuri hii tukio lilivyofanyika kwa siku hii. Kafungue Biblia yako hiyo Matendo ya Mitume, alafu baadaye nitaeleza maneno machache kwa ajili ya siku hizo. Matendo ya Mitume ile sura ya 2, anza tu na mstari ule wa kwanza, tuendelee mbele kidogo tu. Hebu karibu msomaji wangu.
Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake ilipotimia, hapa ni lugha ya hesabu. Amen. Amen. Tuko pamoja. Ni lugha ya kimahesabu kutimia. Hata ilipotimia, maana yake unahitaji kiwango fulani, unaweka ya kwanza bado haijatimia, ya pili haijatimia, ya tatu ikifika kwenye lengo unasema imetimia. Waonao lugha hii inavyozungumza inaonyesha ilipotimia. Maana yake ilikuwa ni kanuni ya kuhesabu siku kutoka kwenye siku ya kwanza baada ya Pasaka inafika siku ya 50. Mara nyingine ilikuwa inaitwa ni juma la saba. Yesu asifiwe sana. Juma la saba baada ya majuma 6 ya mavuno, juma la saba. 7 mara 7 unakutana na 49. Halafu ile ya 50 ndio siku yenyewe ya sherehe. Amen. Mungu akaenda na hesabu yao, wanaenda siku ile ya 50. Mwandishi anasema ilipotimia siku ya Pentekoste. Twende.
walikuwapo wote mahali pamoja.
Hao walikuwepo wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naomba tuweke tu kidogo mahali pale, kidogo tu. Siku hii Biblia inasema walipokuwepo wamekutanika mahali pamoja, kama dhamira yetu ilivyo, si ndio? Na sisi tuna dhamira ya kukutana mahali hapa pamoja kutoka kila eneo. Wao wakiwepo mahali pale wamekutanika pamoja kwa ajili ya sherehe, sikukuu maalum ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya mavuno. Biblia inasema wakiwepo ndani, yote tutazungumza, tutaelewa. Hawa ni wanafunzi, sio Wayahudi wote.
Hawa ni wanafunzi wa Kristo. Wayahudi wengine walikuwa kwao kwenye wako mjini, Biblia inasema huko kwenye hekalu walikuwa wanakutana huko kwenye hekalu. Biblia inasema ukiendelea, walikuwepo na wengine Wayahudi kutoka mataifa mengine na waongofu waliokuwa wamegeukia dini ya Kiyahudi, wako wamekuja kwenye sikukuu mjini. Halafu hao wanafunzi wa Kristo, maana baba yao ama kiongozi wao aliambia, sikilizeni, ninyi ni namna nyingine tofauti kuisherekea hii, nendeni mkakae. Wakakaa kwenye nyumba moja inaitwa nyumba ya Mariamu mama yake na Marko, mtumishi wa Mungu aliyeandika kitabu hicho cha Marko. Wako pale orofani, mama moja alitoa nyumba yake kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya ibada. Wameketi mahali pale, wanaomba Mungu, wanautafuta uso wa Mungu. Ambia kaeni mahali pale. Ghafla siku ilipotimia, Biblia inasema kukaja uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaingia ndani ya nyumba, ukaivamia ile nyumba, ukaijaza ile nyumba. Ghafla nguvu ya kipekee nyingine ikatokea, sema zikashuka ndimi kama ndimi za moto zilizogawanyikana, nazo zikakaa kwa kila mtu. Halafu ghafla mabadiliko ya kilugha yakatokea. Oh haleluya, oh haleluya! Hau ukawa uzinduzi wa Pentekoste nyingine ya tofauti na Pentekoste zote zingine. Hapa ikawa uzinduzi, na mimi ninakuambia huo Pentekoste hiyo, uzinduzi uliofanyika uko hapa katika mikutano hii, uko hapa katika mikutano hii. Ule uzinduzi wa siku ile Mungu atafanya hapa, anafanya na kwako pia. Oh, Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni baraka. Ukifuatilia Biblia inasema mji mzima ulitaharuki tukio lililofanyika. Ngoja tuende polepole, alafu nitakwenda, Roho Mtakatifu atatukumbusha matukio haya, tutaeleza, maana tunao muda wa kutosha. Sikukuu ya Pentekoste ya mwaka huo ilikuwa ya utimilizo wa ahadi za manabii ambazo manabii wa Agano la Kale walisema juu ya Pentekoste hii. Yesu atusaidie. Wakazungumza habari ya Roho Mtakatifu kwamba ataujilia ulimwengu, na kwa nini anaujilia ulimwengu? Kwa kazi maalum. Uzinduzi wa siku hiyo ambao Mungu alifanya siku ya Pentekoste ilikuwa ni habari ya ujio wa Roho Mtakatifu kwa kazi maalum. Mwambie jirani yako, kwa kazi maalum, kwa kazi maalum. Ndiyo, kazi maalum hii ndiyo ilikusudiwa na Mungu. Utasoma kitabu chako cha Isaya, karibu msomaji wangu, 44 44, nenda Isaya 44. Hebu nisome mstari wa 3, unasema
Mstari wa 3 unasema, kwa maana nitamimina, anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Hiyo tunaangalia kazi. Nimesema anakuja kwa kazi maalum, si ndio?
Amen.
Sasa Isaya nabii anazungumza kabla ya tukio, na Isaya ni mtumishi wa Mungu. Wakati anazungumza kwa habari ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli. Anasema, hebu rudia tena mwanangu.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu,
Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Tena,
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako,
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako,
na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Na baraka yangu juu ya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hebu umefungua Biblia yako? Umeifungua vizuri? Twende sasa tuiangalie. Fungua wewe uliye naye, ishike kwenye mkono wako, nenda hapo, nenda hapo. Oh, haleluya! Nataka niweke mwangaza hapa kwa ajili ya nione sawa sawa, nione sawa sawa. Tumefika wana wa Mungu. Anasema twende, tunafuatana pamoja. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya pali pakavu. Anataja lengo. Isaya anazungumza, anatabiri lengo la ujio wa Roho Mtakatifu. Mungu alikusudia kumimina maji kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Tuko pamoja? Mwandishi anaposema nitamimina maji, Roho Mtakatifu alimfananisha na maji. Tuko pamoja? Maji yanaposhuka kwenye nchi kavu huwa kunatokea mabadiliko. Hata mahali ambapo hakuna mmea huwa panatengenezwa uoto kwa sababu ya yale maji. Sasa Isaya anachukua hiyo sura ya maji kwa lugha hiyo ya mfano, anamwita Roho Mtakatifu ni maji, kwamba Mungu ataachilia maji juu ya wenye kiu. Hayo maji yatatengeneza mabadiliko mahali penye mioyo yenye ukame na mioyo yenye uhitaji. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake atakwenda kuleta mabadiliko ya hali ya hewa, ndio kusudio, ndio kusudio, na atakwenda kuzalisha matokeo ya kutoka kwenye maisha ya watu waliokuwa na ukame. Nataka kusema nini? Tunaposherehekea sikukuu ya Pentekoste, tunasherehekea, tunakumbuka, tunarejea kwa Mungu, yeye aliyesema, aliahidi tangu manabii kuachilia maji yanayoleta ufufuo mpya mahali pa ukame. Uko pamoja na mimi? Tunapokuwepo mahali hapa, maana yake nini? Tuko kwenye mikutano ya Pentekoste ambayo Mungu aliandaa duniani, watu wote kupitia hiyo wapokee kitu kipya, hali mpya, watu waliokuwa hawawezi tena waende kuweza. Pentekoste hii nataka nikuambie ni Pentekoste ya mabadiliko. Ni Pentekoste ya kuinuliwa. Ni Pentekoste ya kukuzwa. Ni Pentekoste ya kupandishwa viwango. Amen. Niende tena hatua nyingine. Wewe utamalizia tu hapo kwa sababu hiyo, na tukienda tumalizie malizie, kesho tutaanza kusafiri vizuri. Yoeli anasema, ukisoma Yoeli 2:28, Yoeli 2:28, Pia ni nabii ambaye aliahidi, alitabiri ujio wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen. Yoeli 2:28, semaje?
Anasema hata amina.
Karibu.
Anasema hata itakuwa baada ya hayo
Baada ya hayo,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Mungu anasema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake
watoto wenu waume kwa wake, ndiyo.
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Kristo. Tumeona anasema hizo siku zijazo, na siku za mwisho zilianza wakati wa Yesu Kristo amekuja. Siku za mwisho zinaanza. Amen. Hizo siku za mwisho nitamimina roho yangu. Maana yake tunapozungumza Pentekoste na ujazo wa Roho Mtakatifu, tunazungumza habari ya Roho wa Mungu ambaye ameujilia ulimwengu, amewajilia watu wote tangu mwaka ule wa 33 wanafunzi wa Yesu wakiwa pale kwenye orofa lile, akashuka rasmi akafanya uzinduzi. Hajaishia pale, anaendelea siku kwa siku, saa kwa saa, tarehe kwa tarehe, mwezi kwa mwezi, wakati kwa wakati. Anasema atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Sasa anapomimina hiyo roho, ghafla anabadilisha, vijana wanakuwa na maono, manabii wa kike wanatokea, watu wanainuka, mabadiliko yanatokea, kazi mpya inaendelea. Oh, Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo kusudi na lengo. Nataka nikazie kusema hiyo ndiyo kazi ya Mungu ama kazi ya Yesu Kristo na kazi ya Roho Mtakatifu kwako kwenye mikutano hii. Mimi ninakuambia na kuhakikishia, hiyo ndiyo kazi. Kwako ni kitu kimoja tu. Amesema anamimina maji juu ya wote wenye kiu, wenye kiu. Hao ndi wanahitaji kunywa maji. Anasema kila mwenye kiu na aje kwangu. Yesu amesema. Alafu Yoeli anasema Roho Mtakatifu yuko kwa kila mmoja mwenye mwili. Amen. Amen. Hebu mwangalie mwenzako. Ana mwili. Ana mwili. Mwambie Roho Mtakatifu anakuhusu. Roho Mtakatifu anakuhusu. Sana mwili. Roho Mtakatifu anakuhusu. Kwa maana ya Pentekoste yetu, kwa maana ya ibada zetu, Roho Mtakatifu ruhusu, weka kiu ndani yako, fungua moyo wako, usiangalie nani huyu, huyu ni nani. Ruhusu Roho Mtakatifu afanye mambo. Kuna vitu vya ajabu kwako, kuna mambo ya kipekee Mungu anakwenda kuyafanya. Hautaelewa, utamwona Mungu kwa upya. Utaona Mungu kwa upya. Utimizo mwingine ni wa Yesu Kristo mwenyewe. Unabii wake alisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8, akasema, twende hapo.
Sura ya kwanza mstari wa 8.
Anasema nane, twende.
Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Huko Yesu anawaambia Roho Mtakatifu bado
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
ni mission ya kimbingu,
na katika Uyahudi wote na Samaria.
mission ya kimbingu. Yesu anaitaja, anawapa siri wanafunzi, anasema sikilizeni, mbingu ina mission na kanisa ambalo linatumwa duniani. Mission ya kanisa.
Anaweka nguvu. Kuna watu wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu. Anaweka nguvu. Misheni yake aweke nguvu. Kwa nini aweke nguvu? Anapoiweka nguvu ndipo utaratibu wa wewe kuweza kuifanya kazi ya Mungu inaanzia hapo. Hayupo Roho Mtakatifu hakuna kazi. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Halo. Hayupo Roho Mtakatifu hakuna kazi baba. Hayupo Roho Mtakatifu hakuna uimbaji. Hakuna Roho Mtakatifu hakuna injili. Hayupo Roho Mtakatifu hakuna miujiza. Hakuna Roho Mtakatifu hakuna chochote. Tabaki story, tutapigana story za uongo. Historia za uongo na hadithi. Kwa hiyo hapa tuko kwenye karakana. Amen. Kwenye matengenezo. Kama wewe habari ya Roho Mtakatifu ilikuwa bado, sasa ni wakati wa kusema ni zamu yangu, ni zamu ya kina Petro ilipita, wakamaliza. Wao pale Yerusalemu wakafanyiwa mambo. Zamu ya kina Yohana, zamu ya kina Andrea, na zamu ya kina Maria, zamu ya kina Salome. Yalifanyika mahali pale, wakafanya kazi ya Mungu. Leo ni zamu yangu na wewe. Roho Mtakatifu afanye kitu, maana ni wakati wetu wa kufanya kazi yake. Na sisi hatuwezi kufanya jambo bila huyo Roho. Yesu akasema msiende mpaka aje. Na yeye tayari alishakuja. Sasa wewe ambaye umejazwa, ni wakati wa mafuriko. Amen. Ni wakati wa mafuriko. Mungu anakwenda kukutendea na Mungu atakwenda kukufunika maradufu. Asante Kristo Yesu. Katika siku hii ya Pentekoste, kazi iliyofanyika hapa ni kulizaa kanisa. Hapa ndipo ulikuwa mwanzo wa kanisa. Hapa ndio ulikuwa mwanzo wa kanisa. Biblia inazungumza habari ya kanisa la jangwani, kwa maana ya picha Israeli ilikuwa ni picha ya kanisa la sasa ambalo lilianza wakati huo siku ya Pentekoste. Hapa ndipo kanisa lilizaliwa. Tito sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6.
Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya
Kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu
na kufanywa upya na Roho, na kufanywa upya na Roho
ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Kanisa lilizaliwa siku hiyo. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema Roho Mtakatifu ndiye mzazi wa kanisa, ndiye aliyelizaa kanisa. Tunapoketi mahali hapa ni sawasawa na wale wanaopata siku za kukaa na wazazi wao, wanawapongeza kwa kuwalea na kuwazaa. Yesu asifiwe sana. Unakaa naye unamwambia, mama, uliniweka tumboni kwa miezi 9, wewe ni shujaa wangu, wewe ndiye malkia wangu wa nguvu, Zungumza kwa kila nabuka kwake, si ndio? Mzazi. Lakini yeye ndiye aliyebeba, ukawa unanisafisha, maana wakati usikujua kujisafisha, nilikuwa ninafanya vyovyote. Wewe ndiye ulikuchukua jukumu hili la kunisafisha, ukahakikisha ninakula, ukahakikisha niko safi. Mama, mama ndio ukafanya haya, mama ukanitendea hili, mama. Mama anasikia vizuri. Yesu asifiwe sana. Kanisa likiwa na mama mzazi, Roho Mtakatifu, leo liko hapa, limekutana mbele yake, nasema yeye ndiye mzazi, wewe umezaliwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema mtu yeyote asiye na Roho Mtakatifu maana yake hajazaliwa, na yeye anasema na huyo si wake. Na kama hana Roho Mtakatifu hayuko kwenye viungo vya kanisa. Yesu alitengeneza kanisa, anasema sisi tu mwili mmoja, viungo vingi. Aha, Amosi yuko, Pastor Godi yuko, oh, yuko, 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 wote tumezaliwa, tumezaliwa, amen, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu. Yeye akalizaa kanisa likaanza safari tangu lilipozaliwa, likaanza safari, likaanza kuchana mawimbi katika ulimwengu huu. Sikiliza, halijaanza leo. Sisi tukishindwa, kuna watu walifanikiwa. Sisi tukiwa na sababu, kuna watu walizishinda hizo sababu. Kwa nini walishinda? Kwa sababu Roho Mtakatifu, mama yao aliyezaa, walikuwa pamoja na yeye, ndiye aliyetembea na akiwashika mkono, akiwaongoza. Biblia inaniambia yeye ndiye kiongozi, Roho Mtakatifu. Na ndio maana walitembea salama kwenye maisha yao yote. Mwokozi Yesu asifiwe. Mwokozi Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kanisa linapokutanika kwa namna hii kwa habari ya Pentekoste, ni kumwadhimisha Mungu aliyefanya kanisa, ni kukubali, ni kukubali na kusema tuko tayari kuzaliwa, kuongozwa, kuelekezwa na wewe Mungu kwa njia ya Roho wako. Amen. Kanisa linapokuwa linamkubali Roho Mtakatifu namna hiyo, maana yake linatangaza uhai wake, linatangaza ushirikiano wake na Yesu, linatangaza ushirikiano wake na Mungu. Petro wa kwanza 2:5. Wa kwanza 2:5. Karibu mpendwa wangu.
2:5 anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
Ehe. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
ukaini mtakatifu,
huku
ukuhani mtakatifu,
Aha, ukuhani mtakatifu,
mtoe dhabihu za Roho
mtoe dhabihu za Roho.
zinazokubaliwa na Mungu na njia ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Nanyi kama mawe yaliyo hai. Yesu asifiwe. Unajua, katika mfano huu Petro anazungumza kitu, analizungumzia kanisa. Anapozungumza hekalu, anazungumza ni nyumba ya ibada. Anapozungumza nyumba ya ibada kwa wakati ule wa Agano la Kale ilikuwa ni ile hekalu pale Yerusalemu, walikuwa naenda wanasali. Baada ya wakati ule hekalu la leo anasema ninyi mmekuwa nyumba ya Roho. Nyumba ya Roho maana yake nyumba ya Mungu. Maana yake nyumba ya nani? Ya Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu anakaa ndani. Tumejengwa, kujengwa maana yake ni kuunganishwa. Sawa sawa na mafundi wanavyounganisha nyumba zao, wanaunganisha tofali zao, wanaunganisha mawe yao ili yafumwe kwa pamoja, yaungane, yawe kama jengo hili ambalo leo tumo, yameshikamana. Yesu atusaidie sana. Kwa nini yalishikamanishwa? Ili yafanye kusudi moja la kufanyia ibada. Na sisi akasema tumefumwa, tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Roho Mtakatifu anapokuja kwa Mkristo anafuma kwa mfumo mpya. Yeye anatoka kwenye maisha ya kwanza, anakuwa nyumba ya Roho, makao ya Roho. Nazungumza makao ya Roho Mtakatifu ndani ya mabinti, ndani ya vijana wa kiume, ndani ya wazee, ndani ya wainjilisti, ndani ya wachungaji. Hau Roho Mtakatifu anakaa. Akishakaa, wao wanakuwa nyumba ya Roho. Nini wafanye? Watoe dhabihu, watoe dhabihu za Roho. Dhabihu za Roho maana yake sadaka maalum za kiroho. Wanazitoaje? Wanapofanya huduma zao, dhabihu zao hizo. Wanapoimba, waimbaji wanatoa huduma ya kiroho yenye nguvu ya Mungu. Wanapohubiri, mahubiri yao yenye nguvu ya Mungu, yenye uwezo wa kimungu, yanayobadilisha maisha ya watu. Wanapotoa sadaka zao, wanafanya kitu cha kiroho ambacho si cha kikawaida. Wanafanya kitu cha kiroho. Kila kitu wanachokifanya kinamtukuza Mungu, kinafanya kuwakilisha ibada yake kwa Mungu. Mwandishi anasema wanatoa dhabihu za roho. Unaona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana tuko hapa, mimi nataka nikujenge, usipitwe na chochote katika mikutano hii. Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimtuma kwa ajili ya kanisa yuko hapa ili wewe akufanye uwe nyumba yake, aketi na wewe, atatembea na wewe, ataishi na wewe, atakushauri, atakuelekeza, atakuongoza, atafanya mambo. Amen. Sikiliza. Hata kama katika safari hii umekuwa na hali ya kuchoka, sikiliza, amesema anamimina maji mahali pakame. Mahali pakame panakuwa mahali pa chemichemi, mahali ambapo miti itaota. Usijali, sikiliza, wewe ni kuinuka, sema Mungu, ninakuhitaji nikuone. Mungu, ninakuhitaji nikuone. Haujawahi kabisa. Kuna kijana wangu mmoja nimekaa naye miaka, yakiwaona watu wananena kwa lugha, anasema hawa jamaa ni wasanii kweli kweli, wanafanyaga maigizo, yaani wanapiga maigizo maigizo tu. Binamu yake na rafiki baba mchungaji anamfahamu. Yaani hajawahi, alikuwa hajawahi kuamini, miaka yuko kanisani. Pengine na wewe iko hivyo. Lakini sikiliza, ni wakati wa wewe kuamini Mungu aliachilia Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Miaka wengine wananena, yeye anawatazama anacheka. Wengine wanatenga makamasi yao yameshuka, yeye anawaangalia anacheka. Akasema jamaa wasanii kweli kweli, yani. Anasema waigizaji hata kanisani wamo. Yaani kule wanaotafuta watu wa kuigiza wangekuja makanisani wapate. Siku moja kwa ushuhuda wake akawa Amechukua pikipiki yake anaenda mjini Shinyanga, anaendesha pikipiki yake, akaanza kuimba wimbo. Ulikuwa wimbo gani? Alisema wimbo, lakini ni wimbo wa wokovu, wa kumtukuza Mungu. Anaendesha maana anajua bila Mungu hakuna msaada. Maana anajua bila Mungu anaweza kukutana na ajali wakati wowote. Kwa hiyo anapoimba yeye anaelewa ninazungumza na Mungu, na ndivyo hivyo namwambia Mungu anilinde, lakini naenda namtukuza Mungu ili anilinde na chochote ambacho kinaweza kuwa mbele yangu. Roho Mtakatifu akapitia hapo hapo kwenye uimbaji wake, akamchukua na pikipiki yake bila kupoteza mwelekeo. Haleluya! Akajikuta baba mchungaji, yaani ukitoka pale Nindo unaenda, amepita Mwanhosha kidogo, nazungumza mwenyeji kidogo, kwa amefika pale, Roho Mtakatifu akamchukua akaenda naye mpaka Shilabela, mpaka Odi Shinyanga, mpaka mjini. Anapiga rabashakaribiziki huko, naye anaongeza moto hidarabakasharabo ananena kwa lugha. Sikiliza, mimi nilikuwa kwenye mkutano sehemu moja Isalawe, nilikuwa kwenye mikutano ya Krismasi usiku nimelala, maana nilikuwa nawaza sana na namuombea. Roho Mtakatifu akasema na mimi usiku, nikasikia kuna nimemuona yeye mwenyewe amekuja amesimama karibu na mimi, akasema, mzee, nimeshaelewa tutatumika. Nilipotoka usingizi, nilikuwa usingizi au nini? Ila limesimama lile neno na sura ya jamaa huyu nini ninavyomjua. Nikarudi, nimemaliza mikutano, narudi, nikaendelea kusema Mungu thibitisha haya. Baada ya siku anatokea kanisani anasema, baba mchungaji, nimeshaelewa. Mimi nilikuwa mpinzani, lakini leo Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni mshabiki wa Roho Mtakatifu mpaka leo. Mimi ni mpenzi wa Roho Mtakatifu mpaka leo. Kwenye maombi yake, akimaliza maombi hajanena kwa lugha, anarudi anaanza kujiuliza, nimemkosea Mungu? Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu yuko kwa kila mmoja, anamhitaji. Baba huyu alikuwa anamtamani siku nyingi, ila yeye tu alishupaza shingo yake kwa kuamini mawazo yake. Na mimi ninakuambia leo, mikutano ni kwa ajili yako, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, matendo yake ni kwa ajili yako, nguvu yake ni kwa ajili yako. Yuko unaenda kutendewa. Naomba tusimame. Hiyo ndio Pentekoste. Hebu twende nyimbo za wokovu. Kuna kitabu kimoja, kuna wimbo moja. Mungu tunangoja. 10 na ngapi hapo? 19. Kwa Waswidishi hiyo wanaielewa mapema. 19. Twende. Waimbaji karibuni. Aha. 19.